Apumzike.
Natokeni haraka muondoke, mrudi nyumbani. Kila mtu aende kwake.
Nashauri mwache tu apumzike.
Morning Express.
Haya bana, Luhaga Mpina ghafla eti ghafla jamani.
Ndio.
Hatimaye amerejea bungeni na kurejea na kurejea tu.
Naam, bungeni jana. Kitu.
Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba akamtaka mbunge huyo wa Kisesa Luhaga Mpina kufuta kile alichobainisha kuwa kauli ya uongo.
Mjomba huko umeenda mbali. Wewe anza tu na Mpina karejea na kaanza kuliamsha. Hivyo.
Kaliamsha, lakini baada ya kuliamsha akemewa na akaomba radhi.
Na akaambia omba radhi. Akatulia vituli. Kwa sababu
Sasa Mpina alianza alisema DP World wameanza kukusanya kodi katika bandari ya Dar es Salaam na kwamba kauli hiyo imelenga kulipotosha bunge na Watanzania.
Ndio. Nauma.
Sasa akitoa ufafanuzi wa jambo hilo, Dr. Nchemba akasema hakuna taasisi au kampuni binafsi yoyote inayoruhusiwa kukusanya kodi na mapato yoyote yanakusanywa na TRA na TPA, na kwamba tangu kampuni ya DP World ianze shughuli zake ufanisi umeongezeka.
Ndio. Isipokuwa na Z.
Sasa baadaye Mpina ikabidi tu aombe radhi.
Aombe radhi bana. Sasa mjomba, kabla hujaenda huko, Mpina alivyorudi tule pap. Katoa taarifa bwana, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ndo nisharudi.
Nina jambo hapa.
Na jambo na ajaanza na hilo.
Naanza na hili.
Alianza na issue ya afya.
Afu baadaye ndo akapiga hili.
Akaanza nalo. Sasa baadaye akaanza kuliamsha sakata la bandari. Bwana, mbona mkataba hauletwi hapa?
Ya Mpina anashindwa haraka.
Wenzetu.
Shida Mpina anashindwa haraka hoja zake. Ndipo naomba radhi ghafla.
Anaanza vizuri.
Nasimama kwa kanuni ya 73 ambayo inasema mbunge mwingine yeyote anaweza kusimama mahali pake na kutamka kuhusu utaratibu baada ya kuruhusiwa na spika kudai kwamba mbunge aliyekuwa anasema kabla yake ametoa maelezo ya uongo kuhusu jambo ama swala alilokuwa analisema bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, nimelazimika kusimama pamoja na kuheshimu michango ambayo imetolewa na Mheshimiwa Mpina, mbunge wa Kisesa, lakini nalazimika kusimama kuweka kumbukumbu sawa. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wakati mbunge wa Kisesa anaongea pamoja na mambo mengi, wameshaanza kukusanya kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ndo waziri wa fedha na mamlaka ya mapato Tanzania inayohusika na kukusanya kodi iko chini ya wizara yangu. Nalithibitishia bunge lako tukufu kwamba hakuna kodi yeyote inaruhusiwa kukusanywa na taasisi yeyote isiyo ya serikali na ambayo haijapewa dhamana hiyo. Na kwa mantiki ya alilokuwa analiongelea la DP World, hakuna kodi yeyote DP World wanakusanya. Kodi zote ambazo zinakusanywa bandarini zikiwepo import duty, excise duty, VAT, kodi ya reli, zote custom processing fee, zote zinakusanywa na mamlaka ya mapato Tanzania. Na kimsingi baada ya DP World na kimsingi
Haya, Waziri Mwigulu Nchemba. Baadaye Mpina alifuta hiyo kauli na akasema lengo lake lilikuwa ni kumaanisha kwamba tozo wao zinakusanywa na sio kodi.
Kauli yake. Hapo ameiweka sawa.
Lakini hiyo kauli yake ameifuta.
Amefuta kauli aliyokosea, lakini bado ule msimamo wake.
Alikosea, akasema alikuwa anamaanisha tozo mbalimbali.
Kwa ule msimamo wake wa mkataba upelekwe pale.
Ya Mpina.
Koja kuna mdau akasema bwana Mpina anachangamsha bunge.
Tunahitaji kina Mpina. Anahitajika, lakini sasa
Anachangamsha.
Mpina amerejea tu na kurejea.
Sema wakati mwingine
Aliporejea kwanza aliojewa pale nje ya bunge akasema alimisi sana.
Sawa sawa.
Akasema alimisi sana bunge, alimisi sana bunge.
Alihisi mno lakini kimsingi kuna vitu kidogo tu ana wataalamu mnasema mna
Kesi yake ya mahakamani alishindwa eh?
sina ili sinaendelea.
Inaendelea. Ile inaendelea.
Ili si inaendelea bana, kama unakumbuka ilipigwa nani. Wakapewa tarehe tena vitu kama hivyo.
Ile ya kwamba kupinga ile adhabu imebidi tu aitumike mpaka ikaishi.
Sasa ishaisha tena.
Haya bwana, tukirejea itakuwa ni muda wa Super Check. Karibu sana, maoni yako nitakuja kuyasoma pia kupitia 0683802966. Naitwa Exaudi Mtei, John Lupokela yuko hapa.
Mitandao hii.
Kisa Daniel na Samson Chaze.
Jomba, ukiwa fanya jambo lako siamini sana mitandao. Unajua wakati mwingine inawezekana kawa mheshimiwa anachochewa sana mitandao.
Pina watakaopitisha majina ya wagombea ubunge mwakani wana kazi.
Wewe ukizumu hivi, ukizumu vipi unaiona?
Wanahitaji kutumia akili sana.
Wewe mimi nauliza tu wewe
Wananchi wanampenda.
Mimi sijasema wananchi. Mimi nasema ukizumu hivi unaiona. Yaani issue ni kwamba kuna maoni kule.
Siwaoni wajumbe wakisema lolote.
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Supa Breakfast.
Je, unakutana na changamoto katika usikivu wa matangazo na vipindi vyetu, ama changamoto yoyote ile inayohusu EastAfricaRadio? Tungependa sana kuifahamu ili tuifanyie kazi. Tafadhali tuandikie huduma@eastafricaradio.com au wasiliana nasi kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0784 72 98.